Haya, karibu kupitia Voice Kitaa TV, tufahamishane ama tupeane taarifa na ripoti mbalimbali za yale ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezo wa Kagera Sugar na Yanga ambao ulikuwa upigwe siku ya tarehe 9 kwa maana ya siku ya Alhamisi, sasa umerudishwa nyuma na utapigwa siku ya tarehe 8 kwa maana siku ya Jumatano ya wiki hii, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuipa Yanga maandalizi, kwa sababu wanafahamu wana mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili, yani mwishoni mwa juma hili, mchezo wa nusu fainali. Kwa hiyo mchezo utapigwa siku ya Jumatano, sio Alhamisi kama ambavyo ratiba ilikuwa inaelekeza ama ratiba ilivyokuwa imeweza kuweza kutolewa. Na taarifa njema ni kwamba Yanga itakuwa na BM3 ama Bernard Morrison atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wata kuwepo kwenye mchezo siku ya kesho, nazungumzia siku ya Jumatano, na hii ni mara baada ya Bernard Morrison ambaye alisafiri kwa ndege kuelekea pale mkoani Kagera, ama baada ya yeye kuweza kusafiri na ndege mpaka mkoani Kagera, na amewauliza mashabiki. Nitakwambia kile ambacho amekizungumza BM3. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kujiunga, manake ni kwamba unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi kwa ukaribu zaidi. Mimi kwenye Twitter na Instagram unifuate, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima. Ukiandika hivyo basi unaweza kuweza kupatana na mimi hapo na tukazungumza mengi zaidi. Sasa tuende kwenye taarifa moja kwa moja ambapo kikosi cha Yanga kimeendelea kuweza kusalia kanda ya Ziwa, niseme hivyo, baada ya kuweza kumaliza mchezo wao waliocheza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo uliowakutanisha Biashara United na kikosi cha Yanga, na mchezo ukamalizika kwa suluhu ya timu hizo kushindwa kuweza kufungana, kwa maana ya kwamba hakukuwa na mbabe kwenye mchezo huo. Kwa maana hiyo Yanga imeendelea kuweza kusalia katika kanda hiyo kwa ajili ya kuweza kukamilisha ratiba ambako siku ya Jumatano ya wiki hii, kwa maana ya kesho, watakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao watacheza na Kagera Sugar ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Sasa kuelekea mchezo siku ya kesho, Yanga kupitia kwenye taarifa zao mbalimbali wamekuwa wakieleza kwamba wachezaji wako vizuri na wanaendelea na mazoezi kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo siku hiyo ya kesho. Taarifa njema ni kwamba Bernard Morrison amejiunga na kikosi hicho, kwa maana ya kwamba amesafiri mpaka mkoani Kagera kwa ajili ya kuweza kujiunga na Yanga kwenye mchezo siku ya kesho. Kupitia kwenye mtandao wa Instagram, kwenye ukurasa wake ambao aliposti ama aliweka Morrison yeye mwenyewe taarifa hiyo kuhusiana na kusafiri na kuweza kujiunga na timu ambayo tayari iko kule Bukoba, kwa maana mkoani Kagera. Morrison aliandika, "Hello Bukoba, now tell me what I have not heard before." Yani akiwa anamaanisha kwamba hebu niambieni ni kitu gani ambacho mnataka, kitu gani ambacho hamjakisikia. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Bernard Morrison, na anaonekana pichani yupo kwenye ndege tayari, ama wakati akiwa kwenye ndege, wakati alivyokuwa ameanza safari yake ya kuelekea pale mkoani Kagera. Kwa hiyo rasmi BM3 ataungana na kikosi ama atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza mchezo siku ya kesho. Sasa baada ya BM3 kuonekana amesafiri ama ameenda kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga ama kuweza kujiunga na wachezaji wenzake, Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa Simba ameposti ama aliposti kupitia kwenye mtandao wa Instagram na yeye kwenye ukurasa wake rasmi ambao unafahamika kama Haji's Manara, alichukua hiyo picha ya Morrison akiwa kwenye ndege ama akiwa ndani ya ndege, halafu akaiandikia caption ambayo inasomeka hivi: halafu nimsikie mtu Aseme klabu ni kubwa kuliko mchezaji, BM ni mkubwa kuliko Utopolo. Baadaye nitaleta picha wakimpigia magoti jana. Ameandika hivi tuchamehe Morrison wetu. Ndivyo ambavyo ameandika Haji, ni kama utoto fulani hivi ama ile lugha ya kitoto, unafahamu mtoto akiwa anaongea, alafu akamalizia kuandika kwamba Utopolo dhaifu. Hivyo ndivyo ambavyo Haji ameandika kupitia kwenye mtandao wa Instagram kwenye ukurasa wake rasmi. Sasa baada ya Haji kuweza kuweka hiyo posti, baadhi ya watu wamepita na kuweza kuacha maoni yao. Lucas_Silvano anasema kwamba tatizo nyinyi Simba mna tamaa sana na mnaharibu vipaji vya wachezaji, daima mbele nyuma mwiko. Alafu kuna mwingine anasema kwamba hujaelewa lugha pia, subiri sindano da tarehe 12 isikitikisike. Sijui umeandika kitu gani hapa. Huyu ni Fairy Light 19. Haya, mwingine anasema kwamba yani mchezaji utafikiri anacheza mpira peke yake uwanjani, wanamwabudu sana mchezaji mmoja tu. Huyu ni Baraka nukta Simba nukta 37 26 kwenye baadhi ya wadau ambao wameweza kuacha maoni kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji's Manara. Mwingine anasema kwamba hata kama tukimpigia magoti tuna imani naye sana, bado tunamhitaji, acha tujikombe hata miguu yake tutalamba ili abaki Yanga show show. Huyu ni Sweet Lilian underscore TZ. Ndivyo ambavyo ameandika. Nasoma maoni mawili ama watu wawili wa mwisho. Kuna huyu Mfilinge Baraka anasema kwamba haya mambo yatafanyika kwenye timu za haya timu ndogo ila sio mabingwa wa nchi. Ndivyo ambavyo ameandika Mfilinge Baraka. Alafu mwisho kwa sasa hivi anasema kwamba kaka, acha usituletee hiyo picha maana wataibika sana, na waombea msamaha, usifanye hivyo brother. Huyu ni Anthony Salum. Wa mwisho kwa upendeleo anasema kwamba kaka Haji, nataka kuifahamu hivi watatupigia makofi tarehe 12 kama zinavyofanya klabu nyingine au wataleta kiburi? Ile ni kwenye ligi kuu. Huyu ni Mtela Hassan. Mtela Hassani, ile gwaride kwenye ligi kuu. Ligi kuu ndiko ambako wanapigiwa makofi Simba, lakini kwenye FA hakuna kitu kama hicho wala haitatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo rasmi BM3 namzungumzia Bernard Morrison, miongoni mwa wachezaji ambao wataunda kikosi cha Yanga ambacho kitacheza dhidi ya Kagera Sugar siku ya kesho. Na Yanga baada ya kuanza kukamilisha ratiba ya kanda ya Ziwa watarejea hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo siku ya Jumapili, mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambako watakutana Yanga pamoja na Simba kwa maana dabi ya Kariakoo hii tena, lakini safari hii ikiwa ni kwenye kombe la FA. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hizo ni taarifa njema kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga waliokuwa wanaulizia kuhusiana na Bernard Morrison, hali yake ikoje, na tulikuwa tukiona kwamba alikuwa akiendelea na mazoezi na wachezaji wenzake ama alikuwa akifanya mazoezi kama kawaida. Hivyo mwalimu ameona kwamba kuna uhitaji wa yeye kuwepo na kikosi, ndio maana tumeweza kuona amesafiri ama ameweza kuweza kujiunga na wenzake. Kwa hiyo tutarajie kuweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo siku ya kesho kama mambo yatakwenda vile ambavyo yanatakiwa kuwa. Na ikumbukwe Morrison tangu ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imerejea, nafikiri hajacheza mchezo wowote ama hakuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo wowote ambao Yanga wameucheza. Kwa hiyo kama atacheza kwenye mchezo unaofuata, maanake ni kwamba utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa tangu ligi ilivyoweza kurejea ama tangu ambapo ligi iliweza kuruhusiwa na kuanza kutimua vumbi. Bernard Morrison pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi ndio wachezaji ambao nafikiri hawajaonekana kwenye kikosi toka ligi ilivyorejea. Haya basi, tusubirie tuweze kuona kwa haraka sana. Nipitie baadhi ya maoni ya wale ambao wameandika kupitia kwenye taarifa zetu hapa mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Gideon Mlai anasema kwamba karibu Yanga, kuhusiana na taarifa ya Eric Rutanga ambaye anatajwa pia kuweza kutua katika kikosi cha Jangwani. Lakini Michael Joseph anasema kwamba Ninja karibu. Haya sawa. Alafu Juma Tanu, sawa. Nimeona maoni yako, lakini asante kwa Jaribu Juma anasema kwamba tunaomba kuuliza Eric Kabamba achezeshwi kwa nini? Eric Kabamba alicheza mchezo wa siku ya juzi ambako Yanga alikuwa akicheza mbona na Biashara United. Kwa hiyo Eric bado yupo kikosini. Haya, Victor Josephat anasema kwamba kwani bado mechi ngapi ligi imalizike? Yanga bado mechi 4 ambazo zimesalia, maana yake ni kwamba kesho akicheza mchezo na Kagera Sugar zitakuwa zimebakia michezo mitatu ama watasaliwa na michezo mitatu. Victor Josephat, fahamu hilo. Halafu wa mwisho kwa sasa kati ya wale wengi ambao wameweza kuacha maoni yao ni maoni ya Emmanuel Nzala, anasema kwamba katika huo usajili mkumbukeni mshambuliaji machachari yani Yusufu Muhilwa Kagera Sugar, itapendeza zaidi. Naona nafasi ya kuweza kuandika maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe. Wangapi walimisi Bernard Morrison?
Wape salamu.